Fridge 500,000 ndo mko na kisirani nyinyi. Ha? Hapana. TikTokers afadhali mwito wajinga. Stay with your money for now. Fridge. Fridge. Ah, hiyo hatuchangi. Afadhali urudi nyumbani. Hatuchangi. One time. Ah. Man, that's so wrong, man. Hiyo ni kutumia watu vibaya. Ati nimekuja nimekaa chini and I knew Nyako will never praise you if she's not up to something with you. Let me give you a secret. Nyako will never praise you if she's not targeting anything to you. Let me remind you something. Jana tu alikuwa anasema Cindy ni rafiki yangu, Cindy ni dada yangu, Cindy ni 1 2 3, Cindy ni 1, because she knew very well the wave was moving toward the side of Cindy. Akipanda kwa hiyo guest kutakuwa na 5000 7000 views. Si unanielewa? So angeleta issue ya fridge, angetake advantage. And the host of that live did not see that. Yeah, anaona she's loved. Who to love you, Nyako? Nyinyi hamjakuwa marafiki na Nyako, mimi nimekuwa rafiki yake, wewe hujajua wewe. Nyinyi hamjui. Lakini nashukuru Mungu mlikaa ngumu. To an extent, Nyako anapanda kwa guest anaulizwa fridge na kuweka nini? Unanunua fridge kwa nini unatusumbua? Eh? Amesema hataki pesa, atachukua kwa akilipa mdogo mdogo. Chukua. Chukua ulipe mdogo mdogo. We love her. We peleka mkundu wazi na huko hata hakujui. Mimi naongelea mtu mwenye nimekaa naye hapa namjua ABCD. Oh, unaongelea mtu unamuona kwa screen kama TV. Ni kama uniambie unapenda mwanahabari, kichwa yako ifanye kazi wewe. Kichwa yako ifanye kazi. Hata wewe ukiniambia unanipenda na kuangalia, ambaye inaonekana kuna kitu ya maana ulifanya. Ulikuja ukatumia watoto wa street kids pale ukaanza kusema unawafeed. Ukaiba pesa zote, hatujaiba pia watu. Mukaiba mwisho mpaka mkauza masufuria. Sasa hivi mnakuja kutuambia tena hapa turudi tena tukanunue fridge. Tuko na akili timamu? One time. Hakuna. Hakuna. And I will not, sitalamba mtu matako mwenye ataniambia Peter Kioi sijui una attack Nyako, una attack nini, unafanya nini, huyo ni mtu bloody fucking. Pia wewe unatuibia, nimeiba mkundu ya nyanyako, kumanyoko wewe, takataka wewe, unakaa kama msikiti ambaye haina waabudu ndani, lakini misikiti zote ni holy isipokuwa wewe. Malaya msenke wewe. Nikuone tena ukiniandikia upuzi hapa, kumanyoko. Unakuwaga nimechoka hapa nikikaa chini nikitafuta kila saa vile mtu atasaidika unga, mtu atasaidika, mtu atasaidika. Hamkuona hiyo post? Hamkuona hii?
Mama.
Hii machozi ya huyu mtoto hapa. Wakati huyu mtoto alikuwa anahitaji msaada na ni shilingi 150,000 ilikuwa inahitajika. Sawa. Alipochangiwa bili ikapatikana, bado kuna hospitali pale. Nyako, were you there? Na umetagiwa hapa kwa hii video. Umetagiwa tena mara mingi sana. Umetagiwa. Mbona sioni comment yako? Mbona sijakuona input yako? Mbona? Why didn't I see your support there? At least ningekuona ukiwa hapo, what if hakuona, hata yake hatuoni. Hata yake hatujui. Si hakuona, hatuoni, it is equal. Yeah. Kama hakuona, hata sisi hatuoni bado. Kwani si ni equal? Wewe jiulize mwenye kwa comment section, how many times do you cry on live streams? Do they listen to you? Eh? Na wauliza swali. Wakati wewe uko hapo kwa comment section unahitaji dawa, unahitaji kwenda hospitali, unahitaji kwenda kununua chakula, do they see you? Do they see you? Why should you see them then?
Sawa? Why? Kwa nini wakati anachambwa anaamkanga halali? Anaona hizo, lakini wewe ukilala njaa hawezi ona. Ni mtoto wako. Hata afadhali angeleta story nyingine. Fridge, my friend, fridge. A lot of people here are going through hell, but people do not understand this because I'm speaking Greek. A lot of people understand, I do not understand. You do not understand what I'm telling you. Wakati alikuwa anaenda na dharau mtu anamwambia, mimi sikunywi uji baridi, shika hii tip ya 10,000, wewe enda, ninyoe hii kichwa na 15,000. Why you not preparing for the future? Even a rabbit can prepare for the future. Aye. Wacha tuambiane ukweli, kwani kuna kitu mtanifanya? Hakuna. Imagine hakuna kitu mtafanya, hata yeye mwenyewe. Na mimi namuita vizuri sana, si eti kwamba namuogopa, namwambia Nyako, you are ashamed right now. Can you stop the nonsense? The people that you use kudharau are still the one on this platform. The people that you used to look down upon are still the one there. The people still there. Those are the still people. Those are the same.
Karena dia sempat.
Humanity starts from you. You do not spread humanity, then you play it, say you play a victim and you pretend to be so much of self-centered. You should know to spread humanity in the whole world. Do not pretend here right now you need one to come through for you and you do not go through for other people.
That's true. That's true. I agree with you, Peter. We have to spread positivity.
How are you?
Spread positivity and have a really good mindset. I agree with you, Peter.
Thank you. I follow you.
Thank you. And as a human being, we have to down to earth and we have to be kind to others because everything is all temporary. Everything will die. Nothing is forever.
Sure.
Don't put your head too up. Yes, I remember that. I feel that, Peter. You're good. You're a good man.
Thank you. You can follow me back then after the live stream. I will engage.
Baik maksud.
I'll bring you back.
Okay. Okay. Thank you. Thank you. God bless you, Peter. Bye-bye.
You're welcome. I say this. Let me tell you something. You can never practice to be a philanthropist if you are not having any coin. You cannot be a philanthropist without money. Number two, Nyako, enda kwa drawing board. Ile kitu ulikuwa unafanya hapo kitambo, rudi tena hapo ufanye. Na rudi uchinje kondoo. Rudi chinja kondoo huku. Chinja ua kabisa, maliza. Hakuna tu friji wa 500,000. 500,000. Friji hawa 500,000. Hey, can you ride on? Utaweka nini hiyo fridge ndani kama una fridge? Kama una pesa ya kununua fridge, utanunua na nini hizo vitu za kuweka hapo ndani ya fridge? Ama tu ndio ujaze tu nyumba ionekane uko na fridge, uko na nini, uko na nini, uko na nini, uko na nini. Aya, hapana, hiyo ni upuzi bana. Aye. Wewe mwenye unachanga fridge uko na fridge? Wewe nakuuliza, mwenye unachanga fridge uko nayo? Mama yako amekula? Watoto wako wametosheka? Shule imesomeshwa yote? Ndio mimi ninaongea sina. Ndio maana yake niko na uchungu, sina. Sina hizo zote, sina hata moja. Sina. That's why I'm saying naongelelea watu wengine kama mimi wenye wanaweza angukia hiyo mtego. Friji ya hawa. Hey. Hey, friji 500,000 mko na kisirani nyinyi. Ha? Hapana. TikTokers afadhali muite wajinga. Stay with your money for now. Fridge. Fridge. Hiyo hatuchangi. Afadhali urudi nyumbani. Hatuchangi. One time. Man, that's so wrong, man. Hiyo ni kutumia watu vibaya. Ati nimekuja nimekaa chini and I knew Nyako will never praise you if she's not up to something with you. Let me give you a secret. Nyako will never praise you if She's not targeting anything to you. Let me remind you something. Jana tu ndiye alikuwa anasema Cindy ni rafiki yangu, Cindy ni dada yangu, Cindy ni 1 2 3, Cindy ni 1, because she knew very well the wave was moving toward the side of Cindy. The akipanda kwa hiyo guest kutakuwa na 5000 7000 views. Si unanielewa? So angeleta issue ya fridge, angetake advantage. And the host of that live did not see that. Yeah, anaona she's loved. Who to love you, Nyako? Nyinyi hamjakuwa marafiki na Nyako, mimi nimekuwa rafiki yake, wewe hujajua wewe. Nyinyi hamjui. Lakini nashukuru Mungu jilimulika ngumu. To an extent, Nyako anapanda kwa guest anaulizwa fridge na kuweka nini? Unanunua fridge kwa nini unatusumbua? Eh? Amesema hataki pesa, atachukua kwa akilipa mdogo mdogo. Chukua. Chukua ulipe mdogo mdogo. We love her. We peleka mkundu wazi na huko hata hakujui. Mimi naongelea mtu mwenye nimekaa naye hapa namjua ABCD. Oh, unaongelea mtu unamuona kwa screen kama TV. Ni kama uniambie unapenda mwanahabari, kichwa yako ifanye kazi wewe. Kichwa yako ifanye kazi. Hata wewe ukiniambia unanipenda na kuangalia tu hivi, nashangaa unasema nini? Because sasa wewe unanipenda unanijua. Wewe si unichukie. Mimi nimekwambia kuna mahali tunaandikiana. Tunaandikiana tu upendo. Wewe nipende unichukie, shauri yako, it's none of your business, my business. Wewe mimi nikitoka hii live mimi nimefunga naenda zangu. Natoka narudi tena. Wacha kumchamba, namwambia ukweli. Namwambia ukweli. Naambia ukweli. Mimi nimekwambia mimi nikitoka hapa kwa hii live hautajua kenye nafanya huko nyuma ya tent. Nimetoka nimeishia zangu. Nimeteseka kivyangu, nimerudi tena nimefungua live nacheka na nyinyi. Hata hujui mimi nilikuwa nimepitia nini. Hata labda nimetoka jela saa hizo. Hata labda nimetoka kuiba. Hata labda nimetoka ufanyi. Kuna vitu mingi ziko huku nje nikifunga kamera. Kwani nisipofungua utaniona? Nisipofungua utaniona? Wewe uko US huko, mwingine ako Gabartula, mwingine ako Gabarchonjo, mwingine ako Warda, mwingine ako Loitoktok. Tutakutana wapi na mimi niko Utawala? Nikifunga hii kamera 30 days, utanionea wapi? Na hata simu yangu labda, simu yako labda sitashika. Si utulie, uache kujipendekeza. Kama kweli unajiamini, unajua unanipenda ile ya ukweli, si ukuwa unatuma message kila siku useme hivyo kwa WhatsApp. Lakini unaniambia unanipenda ile ya mdomo ya kunifurahisha hapa TikTok. Mimi si mjinga. Akili naye nilipewa, najua kitu nasema. Wewe mwenye unasema hapa ati we love her, we love her, we love her, we love her. Hata hakujui. Hakujui, hajai kuona, hakutambui. Kile anaweza tambua ni shilingi yako. Wewe cheza na TikTokers wewe. Hapa ni biashara inakuanga wewe unasema nini? Inakuanga business, serious business huku. Watu wako business. Unasikia wewe? Wewe ni nini wewe unasema nini wewe? Wewe unaongea hapo na TikTok yako kitu inakusaidia nayo ni kuona videos. Nione mtu anabishana na mimi kwa comment section. Na kitu inakufurahisha, kitu hiyo TikTok yako inakusaidia ni kupush likes. Kuna watu huku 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 ni wanabiashara mamilionea huku ndani. Sijasema niko amongst them. Mwambie ukweli. Mimi nakwambia ukweli. It is all about business on TikTok. If you're not making money, why should I be on TikTok and I'm not making anything? Why? I'm asking you, what is the importance of doing something that, why am I consistent on it when I'm not getting anything from it? Eh? Nakuuliza swali wewe unijibu. Wewe hata sasa hivi ukianza kufanya kitu ikuletei pesa, ni nini unafanyia? Si unatoka? Wewe nikupe hesabu haraka haraka, rahisi. Tupige hesabu na tuache kusumbuana. Tusibishane na wewe. Tusibishane. Umekuja kwa hii platform. Tupige tu hesabu rahisi because hamtaki kufunguliwa macho. Mnatakanga tu hapo kukaa kama mazuzu. Sijui kwa nini. Mimi nimechukia tabia yenu ya kukaa kama mtu hajielewi. Wewe tupige hesabu, sawa? Nimekuja hapa saa hii TikTok. Nimefungua live. Sawa? 1 hour. Nimefungua live 1 hour. Kwa hiyo 1 hour nimepata 3000. Sawa? Ya live tu nimepata 3000 because sitakosa. Sawa? Nimepata hiyo 3000. Na kufungua tu live hivyo. Si nimefungua nikapata mtu amenisupport na another 3000 ama watu nyinyi wote mmesupport na another 3000. Ikakuwa nimepata 6000. That's per day. Hiyo ni less money that you can earn. Si sawa? Hiyo hii, unanielewa? 6000. Now times 30 days. Inakuwa 180,000. Sawa? Minus pombe yangu.
Nabaki na 175, no, not 170, 130. Nikikaa na hiyo 130, sija make it. Kichwa chako inafanya kazi. Kichwa chako inafanya kazi wewe ukipiga kelele. Si utulie. Nikikwambia hapa watu wako biashara unajifanya hawako biashara. Amsikii nikiwaambiaga kila mtu agrow platform yake. Kazi yako ni kusema tu napenda chai, napenda chai. Kimbi kimbi kwa Kioi, kimbi kimbi kwa Kolo. Uko na nguo kwa nyumba hutaki kufungua uuze biashara yako, uite huyo Kolo, uite huyo Kioi wakuje wapanue, wakujue pia. Uko na talent umelalia tu hapo kwa kitanda vile hata wewe unakuliwa. Haufungui uangalie, ufunguki macho. Uko na kitu ya kuadvertise hata kama ni huko unataka kufanya kitu, hauleti ionekane. Kazi yako ni kujiposti miguu tu na kuonekana vile uko mrembo. Kino wewe. Kuna siku utasaidika, kwambia ukweli. Sasa hiyo ndio unafaa ujue kuanzia leo. Unafaa ujue ukikuja hapa kama unataka kuingia mboka, ingia mboka na serious matter. Wacha ujinga bana. Wewe ingia hapa jielezee. Sema mimi nafanyanga 1 2 3, hata kama unaambia watu wawili. Kesho wanakuwa wanne, kesho kutwa wanakuwa sita, kesho kutwa wewe unakuja hapo unashinda ukitufungulia miguu. Kazi yako tu ni kupanua miguu, kuonesha watu uko na mapaja, kuonesha watu uko na tupanti white huku, kuonesha watu uko na kiuno, kuonesha watu uko na nini. Kino wewe, peleka usenge na huko. Nani anakuwa na shughuli na hiyo? Natoka kwa hiyo naenda kwa ingine. Natoka kwa hiyo naenda kwa ingine. Natoka kwa hiyo naenda kwa... Ni nyinyi nawaambia wenye mnaniwatch hapa. Ni wewe ndio nakwambia. Ni wewe ndio nakwambia. Uamke asubuhi, hiyo app yako kazi yako ni kukaa chini, ni kukaa chini kuiangalia tu videos, kuangalia tu videos, kuangalia tu videos, kuangalia tu videos. Kung'ang'ana tu, watu wamemonetize mpaka sound zao huko. Wewe hata hujui hiyo. Unajua tu kufungua TikTok ni kama kufungua miguu yako. Wacha upuzi, amuka kutoka hiyo usingizi. Amuka. Kwa hiyo usingizi, amuka. Amuka kwa hiyo usingizi unafanya. Wewe niite mwenda wazimu lakini nakwambia ukweli. Nawaambia hivyo. Ndio manake ukisikia friji inachangwa huko unakimbilia kununua hiyo friji kwanza because una shughuli yako ya kufanya kwa account yako. Uko na followers 50,000 alafu unashinda kwa my inbox. What will I do to get some money here? What will I do? Peter Kioi mtoto wangu amelala njaa. Na uko na followers 50,000. Uko na followers 2,000. What are they for if you are not benefiting from them? What are they for? What are they for? Yeah. Nimekwambia, what are they for? If you are not getting anything from it. How many times do you hear me telling you it is business time? Pay me 5,000. Ujua tu ni rahisi. Pay me 5,000, I advertise for you. Na unafikiria watu 10 wakilipa 5,000 per day, how much is that? And if I can get that in 3 months, si mimi nishatoka shimo. Hiyo story yenu ya kuwekwa, sijui amewekwa, amefanya anaga kazi, amanga kazi, wewe unaanigi 5,000 per day. Kichwa chako ni mbovu. Wacha kushita kutukana watu. Situlie. Si ukuje uambie Peter Kioi siri ni gani? Kolo siri ni gani? Hawawezi kukupea hiyo siri because they want you to be captives. They want you to be hostages. They want you to be slaves. They want monotony. That's what they want. They don't want to break it. They don't want to break it. I'm telling you. Hata ukijaribu kuwauliza, do TikTok pay? They will tell you it is not paying because they don't want you to know anything. They want you to stay in that manner. They want you to recognize that ni live ngapi umeenda ukisikia leo tumebakisha shilingi 6,000 tunafaa kwenda mahali fulani. Unataka kuniambia huyu mtu ana property ya kupata shilingi 6,000? But yako ndio muhimu, yako. Wewe mwenye unaniangalia kichaa wewe. Yako ndio muhimu. Wewe mwenye wewe unaniangalia ndio yako ndio muhimu, wazimu wewe. Usikiangi. Kichwa yako haifanyi, inakaa kama biringanya. Ndio maana yake usikii. Kazi yako ni kushita tu kwa machai. Usiku mzima ulali, unaamka asubuhi kichwa inauma, huwezi hata enda kazi. Bado una njaa, chakula huna, unga huna, na wewe mwenye ulikuwa kwa live yake usiku mzima asubuhi ako na 10,000. Na baada anakuja tena anakuambia muongezee ingine. Ndio maana yake mnaenda mnaambiwa mnunue fridge, pesa ikiwa kwa mfuko. Na bado hamtasikia. Bado hiyo hamsikii. Hiyo hamtasikia hiyo. Hiyo hamwezi ambiwa hapo. Kwa maana usikii. Your head is not working. Yeah, I'm telling you. I'm telling you the truth. You get it or not, I don't care.
Mnitukane, msinitukane, I don't care. Glory P Fashion anasema kuja tu advertise, nilipe nikuje. Hiyo ni kazi. Mtaniona mimi ni mjinga, si ndio? Siku moja utakuja kujua mimi si mjinga. Sasa nakwambia kitu ambaye itakusaidia. Hakikisha hao followers 1000 uko nao, pia you can make something out of it. Si lazima uwaibie, lazima unaweza onyesha kenye uko nacho. Hata talanta peke yake wakupromote. But huwezi, kazi yako ni kushinda tu, katika kazi yako ni kushinda, napenda chai, napenda chai. Inakulipa? Because mimi nikifungua chai itanilipa. Wewe itakulipa? Itakulipa? Haikulipi? Ni bundles una waste. Ni bundles una waste na data. Haikulipi. Sawa. Utani DM sawa, kuna shida. Niko hapa, hata ukipiga sahi WhatsApp uko hapa. I'm telling you. Does it pay you? How much do you earn by staying on one live stream ukiwatch chai for 1 hour? Because mimi nikikuja, the first thing I will do, and you should mark me, the first thing I should do, I come and come up on the guest. Sikai comment section kukukua na chai. Kama unipandishi guest yako sikuji. You what? Nikikaa pale, najua one of my followers that would wish to support me will give me two money guns. That is 800 shillings. Nimechill. Nikipatiwa 5, nikipatiwa 10, nikipatiwa lion moja. Well, hesabu hujajua. Sasa wacha nikueleze leo calculative moves za TikTok. Sasa wakati mtu anafungua chai, they have aims and main nini objectives. Sawa? Sawa? Nilikuandika wapi? Sikiza. They always open it and they want to achieve a certain target. Do you understand? They have a certain target. Akifunga tu live hivi, the first thing they check is their coins. Now you get it? Yeah, you got it now? Are you getting something from my mind? My empty mind. From two. We will drop out. Sawa? Wewe unafikiria ataamuka akifunga live afikirie the damage amecause. No damage will a TikToker feel. No damage. No damage that they feel, they don't feel no damage. And they will not come and do damage control for you again. Once wamekuharibia, whether it was true or not true, they don't want to know. Wewe kwenda kufia huko mbele. You understand that? That's why you should be very careful with these TikTokers. Starting from me to anyone else. Yeah. That's why when I open tea, I always want to have evidence to back me up so that I do not come back to have a sijui ya damage control. A TikToker would open a live na akutrash na aende zake. Na hataki kujua kama utaumia, hataki kujua kama akili yako itakuwa sawa, hataki kujua kama depression itakupata, hataki kujua kama kuna siku utaenda hospitali, hataki kujua kama hii ilikuwa ukweli ama uongo, bora ashamwaga chai yake na ameenda. You understand? You understand? I don't think if you understand what I say. Thank you. Unaona hii? Hii ni pesa. For those who do not know. Hiyo ni kamia kameingia. Hiyo ni pesa. Sasa mnafunzwa aje? Mnataka kufunzwa aje? Hiyo ni pesa imeingia. Sawa? Nikitoka kwa hiyo live sitakosa kama maji kangu. Hiyo ni pesa imeingia. Hiyo tu nimevalishwa tu hivyo. Hiyo ni pesa. Hiyo sasa wewe pia wewe unaweza pata wawili watatu wanaweza fanya hivyo. You understand? Tunaelewana? Sawa. The tap helps you your life to go wide. Like right now you are not tapping for me. Si amnitapiangi. Lakini kwingine kwa umbea mnashindaga mpaka vidole zinavunjika hata huwezi shika mboro ya bwana yako. Kwenda huko. I'm telling you the bitter truth. I'm telling you the bitter truth. Yes. Wewe uko tu hapo. Kazi yako ni kusupport. I am dying with fulani today. Die with them. Good morning, Peter. Good morning, emergency. Eh? Sisi ni mafala. Peter na tap tap. Umenichanua. Peter unasema hivyo? Eh? Kwani nasema nini? Hi Trisha Khalid, how are you? Nauliza swali. Wewe mwenye uko hapa TikTok unashinda kazi yako ni kutaka hizo umbea zenye nakupatia na mwingine anakupea. Unakuanga But you can be sued for defamation, though you won't be the same again. Sad. Kanisha 89. Only a fool on TikTok can be sued with defamation na afungwe. Do you know courts? If right now you say Peter Kioi, do you know in the court system, unajua koti, ushaifika kotini kweli? Do you know how a trial goes through? Unajua hearing, kitu inaitwa fair hearing according to the constitution. Fair hearing. Unajua nikiamua mimi nimekudefame wewe na nifike huko na niseme sio wewe na sio wewe, unajua hutakuwa wewe. Ama nafikiri unafungua tu chai unapoka tu bwa. Do you know that? Wacha ujinga. Wacha ujinga. Hello? Hello. Yes. Who is prosecuting you? Yes? Mm-hmm. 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 Then I'm on live stream. After the live stream, I'll join there. No. I cannot. There is something important I'm discussing with them, but I'm coming. Please. Yeah. Yeah. I'll present you. It is done. It is done. No, listen. No, I am on live stream and I'll not keep them on hold for long, but I will just retain that. Just I will join them very soon, but tell them to schedule time so that I can get notification. Just notify me on the time. No, tell them to adjourn. No, tell them to adjourn till you are. I'm there. No, I cannot come right now because I cannot drop people just to come there for now. But I will come. Okay. That is money yenye naitiwa. Na nimekosa kuchukua kwa sababu yenu. Yeah. Wacha niwaambie kitu. Wacha niwaambie kitu. How money is on TikTok. Money is on TikTok. Be wise. Hiyo ni pesa. Wacha niwaambie. That is 15,000 Kenya shillings. That's 15,000 Kenya shillings. Si sawa? This is how money is on TikTok. Kama mimi sasa, I'm presenting you to defend you on a certain emotion. I will not defend you without at siku ahisi kuona kama ulikuwa unaongea na simu. Okay. Huyu ni nyanyako. Sasa nikija kukupresent, sawa, nikiwa nikija kupresent, that's 15,000 for one session. One. Hiyo ni one session na wewe ni mtu mmoja. That's why you will not see me saying, oh, kila saa tucheze game, tufanye nini, because I know apart from gaming, there are a lot of ways that you can get money apart from gaming.